Kwa majina naitwa Elia Kimela Mfaume, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwanga Sokoni. Nimepokea taarifa ya kijana mmoja ambaye anasadikika kuwa ni daktari wa chuo cha Maweni hapa majira ya saa 5 na dakika 40. Baada ya kupokea taarifa, nimekuja kwenye tukio nikakuta kweli binti wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 4, alikuwa anamtoa nyumbani kwao usiku, anakuja analala naye, asubuhi anaamka anamtoa anarudi nyumbani. Sasa baada ya kuweka mtego, basi baada ya kupata taarifa sasa kutoka kwa wananchi, tuliandaa mtego wa kuona kwamba huyu binti huwa anatoka saa ngapi na anaelekea wapi. Basi tuliandaa huo mtego na kwa kushirikiana na wananchi tukafanikiwa kupata taarifa kwamba anaenda nyumba fulani, anakutana na huyo kijana ambaye ni mwanafunzi daktari wa mwaka wa pili. Basi tumekuja na wananchi. Baada ya kuwa tumepata taarifa, tumefika hapa, yule kijana ametuona akakimbia, lakini tulikuwa tumeshafika mpaka ndani. Sasa baada ya kuwa amepata taarifa tumefika, alikimbia. Kwa baada ya kukimbia, tumechukua hatua ya kufika mpaka chuoni kwake. Pale chuoni na penyewe inaonekana hajafika tena, amekimbia. Tukamchukua rafiki yake ambaye tulimkuta hapa ndani, anaitwa Bwana Omela. Tumefika naye pale kwa ajili ya kutupa ushirikiano ili tuweze kumpata mhalifu, naye pia ametukimbia. Mpaka sasa tunataka kuelekea kituo cha polisi kutoa taarifa ili hatua zingine zichukuliwe. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba wenye nyumba wanaopangisha wapangaji ambao ni wanafunzi, hasa hawa wanafunzi wa vyuo vyuo, imekuwa ni desturi yao sasa kuwa wanachukua wanafunzi wadogo wanakuja kufanya nao masuala ambayo ni ya kingono, masuala ya ubakaji. Kwa hiyo tunatoa rai kama serikali, kitendo hiki kwa wanafunzi hakitokubalika kwa sababu ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunaomba sasa wananchi waendelee kutupa taarifa ili na sisi tuweze kuisaidia serikali kutoa taarifa na kuwabaini watu wenye vitendo viovu.
Aliniambia kama ananipenda niwe nakuja kila siku. Nikiwa nakuja kila siku ananifungulia mlango tunalala. Tukimaliza mama ndo anakuja tunalala wote. Ananionyesha nifanye mapenzi na yeye. Tunafanya.
Okay.
Tukimaliza basi asubuhi naenda nyumbani. Nafanya mapenzi mpaka usiku mpaka asubuhi, anasindikiza naenda nyumbani, afu usiku ananiambia nije.
Kwa jina anaitwa Dr. Lameck Mdengo, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na pia ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Kigoma. Nimethibitisha binti huyo amekuja na tumeweza kufanya vipimo na ripoti tayari imeshaenda polisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.